Ni Emmanuel Mpaliye, kitaaluma nutrition specialist. Leo napenda kuzungumzia vyakula vikuu vitano ambavyo nahisi kila mgonjwa yote ambaye tayari ameshapata maambukizi ya H. pylori bacteria, basi vyakula hivyo vinamfaa. Tena vyakula hivi huwa na shauri ili kupata matokeo yaliyo bora. Mtu huyu, wakati tunafahamu kwamba vyakula hivi vinafanya kazi, lakini fahamu kwamba vyakula hivi vitakiwa viingizwe kwenye utaratibu sahihi wa ulaji, kwa maana ya kwamba sio kwamba hujabadilisha ulaji halafu wewe uende kutafuta chakula hiki ambacho nimekitaja ukiwa unatarajia matokeo yawe chanya. Hapana, badilisha kwanza ulaji, mtindo wa maisha kwanza, then ndo uweze kuingiza vyakula hivi vikuu vitano ambavyo vyenyewe kama vile ukiweza kuvitumia ndani ya takriban wiki mbili vinaweza vikatoa matokeo ambayo ni mazuri chanya katika kupambana na kutibu tatizo la H. pylori na vidonda vya tumbo. Kwa hiyo kama unataka kufahamu hivyo, basi twende sambamba. Kuna vyakula vikuu vitano ambavyo katika baadhi ya tafiti pia zinazidi kuthibitisha kwamba vyakula hivi vina uwezo wa kuweza kudhibiti H. pylori bacteria. Namba moja kabisa nataka kufahamu, namba moja ni nishaye kusema habari za cabbage. Cabbage nishaye kuzungumzia ni chakula namba moja ambacho ukifahamu kwamba kinafanya kazi ya kuweza kudhibiti habari za H. pylori, ambacho nikitumia cabbage mara nyingi nimekuwa kushauri kwamba mtu unaweza kutumia cabbage katika namna kuu kubwa ambayo ni juisi ambayo unakuwa unatumia asubuhi na jioni kwa takriban siku 14. Lakini kwa wale ambao hawapendi juisi, nimekuwa nikishauri kwamba unaweza kutumia kama mboga tu kama unaipitisha jikoni. Lakini namba mbili baada ya cabbage, kwa mfano ukiangalia katika tafiti ambazo zimeonyesha kwamba matibabu ya vyakula hivi ni habari za broccoli ambayo pia nishawahi kuizungumzia. Mboga hii ya broccoli ni mboga pia ambayo imethibitishwa kwamba ukiweza kuitumia kama chakula kwa takribani kama wiki mbili au hata wiki tatu hata mwezi, ni kwamba inatoa matokeo mazuri sana kwa wale wagonjwa ambao wana H. pylori. Lakini tatu ambayo nataka ufahamu ni habari za cauliflower ambayo nishasema tena. Cauliflower hii nayo inafanya kazi vizuri hii mboga. Lakini namba nne, unaweza kawa labda hujawahi kufahamu mboga hii tunaita kwamba ni bamia. Bamia ni mboga namba 4 ambayo mgonjwa yote ambaye ana H. pylori inatakiwa iwe sehemu ya ulaji wake. Nitakuja kuelezea kwa nini bamia inafanya kazi. Lakini kwa masuala ya bamia, kuna baadhi wamekuwa kiloweka kwenye maji, atumia yale maji yake, lakini namna ambayo unasema kwamba ambayo ni rahisi kwa wale wengi, kwa watu walio wengi ni kuitumia kama mboga tu ya kawaida. Namba 5. Kwa upande wa namba 5 ni asali. Asali ni chakula namba 5 ambacho nashauri kwamba kwa wale wagonjwa ambao wana American H. pylori wanaweza kutumia kama sehemu pia ya tiba. Ifahamike tu kwamba asali pia huwa inasaidia kwa wale watu ambao wana shida ya acid reflux, kwa maana kwamba mtu ukiweza kulamba kijiko kimoja asubuhi kabla hujala chochote, kwa maana kwamba ule uzito, ile nature ya asali kwa nzito, inatoa kama koti, kama kitu ambacho kina siliba ukuta, kiasi kwamba acid ikipanda inakuwa haiwezi kukugusa kama ilivyokuwa awali. Lakini hapa pointi kubwa ni kwa habari za H. pylori. Vyakula hivi vikuu vitano vinafanya kazi katika kutibu H. pylori. Kwa nini vinafanya kazi? Nataka nikufahamishe na nitolee maelezo zaidi juu ya namna ya kuweza kuvitumia. Nikianza na habari za cabbage, broccoli na cauliflower ambavyo vyakula hivi vinapatikana kwenye kundi moja ambacho kwamba ni cruciferous vegetables. Mboga hizi zinafanya kazi kwa sababu ya kemikali sulforaphane na kwa sababu ya uwepo wa vitamin C. Kwa hiyo hivi vitu viwili, hizi kemikali zinaipatia nguvu hizi mboga tatu kwamba zina uwezo wa kuweza kumtarget H. pylori, kumdhibiti asiendelee na shughuli zake na kuweza kumuua.
Kwa baadhi ya tafiti ambazo zimeandikwa kwamba matumizi ya sulforaphane katika siku 14 iliweza kusaidia kutibu kuua bakteria wa H. pylori. Tena efficiency yake au ufanisi wake ilikuwa ni zaidi hata ya dawa ambazo tunazitumia hizi ambazo ni Helicobacter. Kwa hiyo unaweza kufahamu, lakini nguvu yake ni kwa sababu ya uwepo wa vitu hivi viwili ambavyo tunaita kwamba ni sulforaphane pamoja na vitamin C. Lakini kitu kingine ambacho nitakao ukifahamu ni kuhusu habari za bamia. Kwa nini bamia ni nzuri? Kwa nini bamia ni nzuri kwa mtu ambaye ana vidonda vya tumbo pamoja na maambukizi ya H. pylori? Bamia inafanya kazi kwa sababu ya uwepo wa kitu hata kwamba ni pectin like structure pamoja na vitamin C. Hivi vitu viwili vinafanya bamia kuweza kufanya kazi. Sambamba na uwepo wa pectin like structure, hizi molecule ama hizi kemikali, kwamba kwenye bamia pia kuna issue ya antioxidant ambazo zote zinamtarget H. pylori. Antioxidant zinasaidia kuzuia habari za mioto ama inflammation ambazo zinatoka kwenye utumbo ambazo zinasababishwa na H. pylori bacteria, lakini ule ute ambao unatokea, kuna namna ambavyo nasema kwamba bamia kuwepo pectin structure zinaongeza uzalishaji wa ute kwenye ukuta wa utumbo, ambayo hii inafanya kutenganisha ukuta wa utumbo wako pamoja na asidi, lakini wakati huo huo inapatia mazingira magumu sana yule H. pylori kuweza kuishi kwa sababu ya hivi vitu, hizi molecule ama hizi kemikali ambazo zinaonekana kama pectin. Hiyo ni kwa upande wa bamia. Kwa hiyo nashauri kwamba bamia iwe sehemu pia ya ulaji. Kuna kitu ambacho kwamba ni asali. Asali nimesema kwamba ni pia imedhibitika kwamba inaweza kusaidia katika kutibu habari za H. pylori. Nikufahamishe kwa upande wa asali kwamba inatakiwa iwe asali mbichi na sio hizi asali ambazo unakuta zimeshachakachuliwa. Tena ukijaribu kuangalia katika baadhi ya tafiti zimeweza kuzungumzia hasa asali aina ya manuka honey, ambayo ni asali ya kipekee ambayo ina sifa nyingi sana, ambayo imebadilika kufanyiwa katika majaribio, imebadilika kufanyiwa majaribio na kuonekana kwamba ina ufanisi mkubwa sana dhidi ya kutibu habari za H. pylori. Labda nikufahamishe tu kwamba kwa nini asali inafanya kazi kumdhibiti H. pylori na kutibu vidonda vya tumbo. Ni kwa sababu ya uwepo wa kemikali mbili, ambao moja ni uwepo wa hydrogen peroxide. Uwepo wa hydrogen peroxide kwenye upande wa asali inasaidia kwenye kutibu habari za H. pylori infection. Lakini pia bila kusahau uwepo wa compound ama kemikali ambayo ni kwamba ni methyl glyoxal, ambayo ni kemikali ambayo pia inasaidia katika kumzuia H. pylori kufanya shughuli zake, lakini pia inasaidia kwenye kutibu vile vidonda vya tumbo ambavyo vimesababishwa na H. pylori. Kwa kama ulikuwa ufahamu kwamba asali nguvu yake ni kwa sababu ya uwepo hivi vitu viwili, hizi compound ambayo ni hydrogen peroxide pamoja na methyl glyoxal. Kwa katika tafasiri hiyo, vyakula hivi utaweza kuvitumiaje? Kama nilivyosema awali, kwa upande wa cabbage unaweza kutumia katika mfumo wa juice kwa takriban siku 14 asubuhi na jioni, ambapo kiwango almost miezi 250 inatosha. Baada ya kumshatengeneza juice yako. Lakini kuna unaweza kutumia katika mfumo pia wa mboga. Wakati huo pia upande wa broccoli unaweza pia ukaitumia kama mboga. Baadhi wanaweza kutengeneza juice, lakini kama mboga naona kama ndio katika baadhi ya tafiti ambazo zimefanyika walitumia kama mboga na sio katika mfumo wa juice ambayo iliweza kuonyesha efficiency ama ufanisi katika kutibu habari za H. pylori. Na kwa upande wa bamia, kwa wale ambao wanatengeneza maji ya bamia ambayo yalikuwa yameloweka ni okay fine, wanaweza kutumia hivyo, lakini nashauri kwamba hakikisha pia inakuwa sehemu ya ulaji kama mboga, ipike vizuri ili asiweze kuiva sana. Kwa upande wa asali, nashauri kwamba unaweza kuwa unatumia kijiko kimoja asubuhi na jioni, ama hata kama ukitumia kimoja tu kwa upande wa asubuhi bado inaweza ikasaidia katika kesi ya H. pylori pamoja na vidonda vya tumbo. Ifahamike tu kwamba hizi mboga sio kwamba zinasaidia kwa upande wa kutibu tu H. pylori, lakini pia zinasaidia katika kesi nzima ya acid reflux ambayo walio wengi wenye shida ya H. pylori huwa wanakumbana na changamoto hiyo ya acid reflux. Kwa hiyo kama ulivyofahamu hivyo, hizi ndio mboga kuu tano na haya ndio matumizi na nguvu zake za kuweza kutibu H. pylori kwa sababu ya uwepo hivi vitu ambavyo nimevitaja hapa. Asante kwa kutazama video yangu. Ulikuwa na Emmanuel Mpaliye, Nutrition Specialist.